Pasta, karibu sana katika dakika 5 za Kivulini.
Asante sana. Mm,
Wewe ni mdau wetu mzuri sana wa Mbiu ya Kusini katika sehemu ile ya Mwangwi wa Zaburi.
ndio, ndio.
Pengine mtazamaji na mimi tungependa kufahamu safari yako ya kuimba mashairi.
Mm,
Ni kuimba, eh?
mm.
Tunaita kuimba, eh?
Wanasema kugani.
Kugani.
Mm.
Naam, kugani mashairi ilianzaje anzaje?
Mm. Nilikutana na mhubiri mmoja ambaye ananifurahisha sana katika kazi hii ya kuhubiri Injili. Yeye anaitwa Dr. Barry Clayton Black. Namna ambavyo alikuwa anahubiri na anavyomaliza katika mahubiri yake au katikati ya mahubiri yake huwa anaweka ushairi. Sasa na mimi ikanigusa sana namna ambavyo anatoa ule ushairi na mashairi yake hasomi yote yanakuwa wapi? Katika kichwa.
Kichwani.
Kingine ambacho kilinihamasisha sana ni rafiki yangu mmoja naye ambaye sasa hivi yupo kule Marekani, anaitwa Mchungaji Christopher Mwashinga. Yeye alikuwa na vitabu vyake vya ushairi. Sasa nikawa navisoma vile vitabu na nikasema kwa nini sio nachukua basi baadhi ya mashairi nayatumia katika kuhubiri. Lakini vile vile nikawa nasema hapana, na mimi ngoja niwe na mimi naanza kujifunza na mimi
Maanake kujifunza kuyaandaa.
kuyaandaa mimi mwenyewe binafsi niwe na ya kwangu. Kwa hiyo sasa nikawa nachukua ya kwake na baadhi ya kwangu ambayo nimeanza na mimi kuanza kujifunza.
Na mapokeo yamekuwaje hasa kwa waumini sana sana wa kanisa, kwa sababu ndio ambao unawahudumia? Maana nasema mashairi haya ingekuwa ni watu wengine unasema labda na mahali pengi anayapeleka.
Mm, mm.
Kwako wewe mapokeo yamekuwaje?
Yani mapokeo yamekuwa makubwa sana. Na mimi ninashangaa, yani popote napoenda wananitambua kama mchungaji wa mashairi. Na ninashangaa kwamba yani imekuwa ina mvuto mkubwa sana. Yani
Na kukuletea utofauti.
utofauti, yani watu wanifahamu tena kivingine wananiita ni mzee wa mashairi.
Mzee wa mashairi.
Kwa hiyo hata mimi wakati naanza sikujua kwamba ina impact namna hiyo. Yani nilifikiri tu ni kitu kidogo hichi hivi, lakini nimeshangaa ina mvuto mkubwa mkubwa sana. Mm.
Pengine unaweza kusema kwamba inaweza kuwa ni sehemu yako wewe kama mchungaji kufikisha ujumbe fulani ambao
Mm.
unaweza uwe ni target ya kuokoa kitu fulani, lakini kupitia ugani wa mashairi hayo.
Mm-hmm. Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji. Nimeona kwamba inawezekana kupitia hii Mungu anataka nami niweze kufikisha ujumbe kupitia mashairi. Maana imekuwa na impact kubwa sana kwa watu na mimi mwenyewe binafsi ninajisikia hamu ya kuendelea kutoa mashairi.
Mpaka sasa mashairi ambayo ni yako binafsi, maana sasa hivi najua tunatumia mashairi ambayo unasema umegani umegani yaliyotungwa au kuandikwa na Pastor Christopher Mwashinga.
Mm. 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 Mm.
Yale ambayo ya kwako mwenyewe sasa hivi yako mangapi, na je, tayari umeshayaimba mahali?
Okay. Ndugu mtangazaji, ya kwangu ambayo nimesha ya imba hata hapa kwenye Hope Channel Tanzania ni mawili, na kuna mengine mawili nimeshayaandika kwenye Sauti Kuu, alafu kuna mengine bado naendelea kuyatunga. Mm.
Yanajengwa kwenye nini? Yani unapoanza kuyatunga haya mashairi au pamoja na Pastor Mwashinga yeye, kwa sababu tayari ndo tuseme ni mtu ambaye unamtazama na kuwa kama mwongozo wako katika kipande hicho.
Okay. Mm-hmm. Yes. Mm, mm. Mm, mm. Kwa kweli mashairi yangu yanajengwa kwenye maandiko na mengine ni uzoefu wangu binafsi. Kwa ujumbe nilionao ni kwamba kila mtu atumie kipaji, talanta au karama ambayo Mungu amempatia. Wengine sisi tutakuwa washairi, wengine wanaweza wakawa ni good storyteller, yani ni wanaweza wakaelezea hadithi katika namna ambayo ni hadithi ya kibiblia lakini inakamata usikivu. Unajua kila mtu Mungu amempatia kitu chake. Lakini wakati mwingine sisi tukiwa ni watumishi, aidha tumedharau talanta zetu, karama zetu, au tumeonea kijicho wengine tukaziacha za kwetu, lakini kila mtu akitumia karama yake, talanta yake, kitu fulani ambacho Mungu amempatia, kiukweli tunaweza kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana.
Na mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kusafiri pamoja nasi katika dakika hizi chache za Kivulini, na nina imani umebarikiwa sana. Mimi nasema kwamba endelea kubaki pamoja nasi, endelea kutazama Mbiu ya Kusini. Tukutane pale mwishoni katika Mwangwi wa Zaburi tutakapomsikia tena Mchungaji Mbuti Kusekwa Akigani shairi lingine kwa siku hii ya leo. Mpaka wiki ijayo tena, endelea kutazama Mbiu ya Kusini.